Zenu, assalamu alaikum wapenzi watazamaji wetu wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea katika kurasa zetu za Instagram, nikiwasomea habari za kitaifa na za kimataifa. Ni mimi si mwingine ila ni Sharifa aka Shaba kutoka PBA Period Pemba. Ukipenda unaweza ukanita Submarine Underwater. Habari za kitaifa nchini Tanzania ndiko nilikozaliwa, nationality. Mkakati wa kuchafua mashehe wa Tanzania, na maanisha maustazati, mamufti na wote wanaojihusisha kuitangaza dini ya Kiislamu. Kuna mkakati ambao umeandaliwa maalum kwa ajili ya kuwachafua viongozi wa dini ya Kiislamu. Na mkakati huu nadhani naanza kuuona kwa mbali, unaanza kubeba sura mpya. Watanzania, puuzeni habari mtakazoziona katika mitandao kuhusu viongozi wa dini kuchafuliwa. Puuzeni, kwa sababu huo ni mkakati maalum ambao umepangwa kwa ajili ya kuwachafua viongozi wa dini. Nia na mazumuni sifahamu. Habari za kimataifa nchini Marekani. Deportation bado inaendelea chini kwa chini. Deportation ni kubwa mno, lakini ya surprise kwa wale ambao mmeomba ukimbizi. Nadhani mtakuwa tayari majibu mshapatiwa, na baadhi yenu majina nitawahifadhi, tayari mshapatiwa barua za kuiacha nchi na kurudi makwenu. Mambo yanayoendelea nchini Marekani hayafanywi na rais wa Marekani, yanafanywa na serikali ya Marekani. Rais ni jina tu kama lilivyo jina jingine, lakini mambo mengi huwa yanafanywa na serikali. Mambo ambayo serikali hawayataki huwa hawayaaccept. Kama alivyoomba rais wa Marekani watoto watakaozaliwa Marekani wasiwe raia wa hapa, kama system ya Uingereza na nchi za European, kama wazazi wawili hawana makaratasi. Swala hili limetupwa kwenye kikapu na limetupiliwa mbali kwamba hataki kusikilizwa kwa sababu yeye ni rais na si serikali. Kuna vitu ana amri navyo na kuna vitu hana amri navyo. Ndiyo kawaida ya marais wote duniani. Kuna vitu huwa hawavifanyi marais, wanafanya serikali. Marais ni kama stamp ama nembo ya kuwachafua, lakini kinachofanyika pale ni serikali ndiyo ina maamuzi, ndiyo inayoongoza jeshi, inayoongoza kila kitu. Kwa hiyo amri moja. Mnaoweka pesa benki hamna makaratasi, na maanisha una social, una vipande vya kazi, lakini huna green card na una pesa kwenye akaunti ya TD Bank, Bank of America. Hii ndio benki mbaya sana na kumonita mpaka utumbo. Chase Bank, Citibank na benki zote ambazo zipo Marekani. Kama unajijua wewe unahifadhi vibunda vyako hapo, na ndugu yangu huna kibali cha aina yoyote, ama unavo lakini huna green card, huko citizen wala permanent resident, utachukuliwa siku na utoamini kitakachokutokea. Ukiona kadi yako ya benki haifanyi kazi na ndani una dola 30,000, 10,000, 5,000 kwenda juu, ukashangaa kila kitu kimefrizi, basi ujue kwamba kinachoendelea hapo ni one safari be to another. Macho yangu yako wazi na macho ya kasa tu, ndugu zanguni wa Tanzania. Msione nimelala, niko macho. Ngoja nivue miwani mnishuhudie. Mimi hapa mke wa Nuruvazi. Kwa leo tutaishia habari yetu hapa. Jicho kama unavyoliona, jicho la kasa. Maombi yenu ndio yatakayonisaidia macho haya yakarudi reverse. Watanzania, hiyo ndiyo habari yangu ya kitaifa na ya kimataifa. Kwa habari za kutisha, za kustajabisha, sanaa, burudani pamoja na michezo, tuko hapa 24 hours.
Na nikiwapa habari, ngoja kidogo nifungue kwenye miamba niangalie kuna habari gani. Mkifanya habari zenu, asalamu alaykum wapenzi watazamaji wetu wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea katika kurasa zetu za Instagram, nikiwasomea habari za kitaifa. Ni mimi si mwingine ila ni Sharifa aka Shaba, ukipenda unaweza ukaniita Bullet kutoka PBA Pilioso Pemba. Habari za kitaifa nchini Tanzania. Sekeseke la Shehe Walid likiwa bado limebeba sura mpya nchini Tanzania. Ijumaa kutakuwa tuna maandamano makubwa ambayo watu wataelekea ama waumini hao wataelekea mpaka BAKWATA kupinga maamuzi ya BAKWATA kumwondoa Shehe Walid na kumteua Shehe Mapete kumpa kiti hicho. Sekeseke la kuzalilisha maustazi kama lilivyopangwa na kuyatoa maovu yao yote hadharani. Huu ni mkakati maalum ambao umeandaliwa na watu wasiojulikana, na tuendelee kutokuwajua kwamba watatoa maovu yote na kuwachafua viongozi wa dini ya Kiislamu kama walivyopanga. Walianza na shehe kama mulivyoona Nurdin, wamekwenda step ya pili Shehe Walid, watatu nitamuhifadhi. Listi ni refu, mkanda wa ngozi bado unaendelea kuzunguka, baadaye utakuja kwa mbele, utafungwa pini. Watanzania, sekeseke la kuzalilisha na kuwaanika mashehe bado likiwa linafukuta chini ya carpet. Mpango huu ulikuwa tayari umeshaandaliwa. Walianza na Kish, wakaja na Walid, wanakuja na mwingine, jina nitamuhifadhi kwa sasa, lakini chini ya carpet mambo yanafukuta. Kwa habari za kutisha, za kustajabisha, sanaa, burudani pamoja na michezo, tuko hapa 24 hours. Ijumaa, save the date, kutakuwa kuna maandamano makubwa, watu wataelekea BAKWATA kupinga vitendo vinavyofanywa na BAKWATA kwa kumwondoa Shehe Mufti Walid na kumweka Bwana Mapete. Tuko hapa kwa habari za kutisha, za kustajabisha, na vile vile msisahau kwamba kuna sakata na sekeseke na uji unachemka wa ngano gaba la kuanza kuanika mashehe na kuwazalilisha. Huu ni mpango kamili umeandaliwa na watu wasiojulikana. Watanzania, mimi nenda zangu kulala, nadhani habari kwa sasa mtakuwa mshaisikia. Hatuna mengi zaidi ya kuwatakieni kila laheri katika kuangalia vipindi vya kutisha, vya kustajabisha na burudani mbalimbali kupitia katika kurasa zetu hizi za Instagram.